Habari za leo ndugu zangu, napenda kushare na wewe jambo moja. Ni kwamba tafuta kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako, usitafute kujisahihisha sahihi. Namaanisha nini? Kuna watu wanne kwenye Biblia wanaitwa wenye ukoma wanne. Hawa watu walitimiza kusudi la Mungu bila kujali wao wana hali gani, bila kujali udhaifu wao. Wao walichoangalia ni kutimiza kusudi la Mungu. Watu wengi leo tunahangaika na kutafuta kusahihisha udhaifu, kutafuta uponyaji, kutafuta kuondokana na hiyo changamoto ulio nayo. Lakini jambo kubwa na la maana kubwa, tafuta kutimiza kusudi la Mungu, hata kama uko ndani ya changamoto, hata kama uko ndani ya udhaifu, hata kama ni mwenye ukoma, hata kama wewe ni kilema, tafuta kusudi la Mungu. Acha kuhangaika kutafuta uponyaji, kutafuta ukae sawa, kutafuta ujikwamue, ndipo sasa uanze kutafuta kutimiza kusudi la Mungu. Hawa jamaa, ngoja nikwambie, wamekaa pale kwenye geti wakasema hivi, mjini kuna njaa, tukiingia tutakufa. Tukiendelea kukaa hapa getini tutakufa, kuna njaa vile vile. Lakini kule kwa Washami kuna chakula. Sasa twendeni, wakituhifadhi hai tutaishi. Baadaye wale jamaa wakaanza safari. Walivyoenda sasa, Mungu akaingilia kati, ikabidi taifa la Israeli likaponywa kwa sababu ya wenye ukoma wanne wamefanya maamuzi bila kujali wao ni wenye ukoma. Sasa wewe ndugu yangu pale unakaa unatafuta kujisahihisha ukae sawa, maana kuna watu wengi leo wanatafuta kutendewa muujiza, wanatafuta akae sawa, wanatafuta Mungu amponye, alafu anaweka kwamba Mungu ukiniponya nitakutumikia. Mungu angalii hicho. Mungu anataka umtumikie kwenye hiyo hali uliyokuwa nayo. Mungu anataka umtumikie wewe ukiwa bado kabisa kwamba huna muujiza, ukiwa ni kilema, ukiwa katika huo udhaifu, unaweza ukamtumikia Mungu. Yaani usitake kuanza kusumbua, kurekebisha changamoto sio nini. Hapana. Cha kufanya wewe tambua kusudi, hangaika kutafuta kusudi. Yaani isikuumize kutafuta kwa nini Mungu aniponye? Ikuumize kwamba Mungu umeniitia nini duniani? Yaani ama swali jiulize matatu. Moja, kwa nini mimi nimezaliwa? Kwa nini mimi nipo duniani? Kwa nini mimi nimeokoka? Hayo ndio tafute majibu. Usitafute oh, Mungu kwa nini mimi ni kilema? Mungu kwa nini mimi ni kipofu? Mungu kwa nini mimi sijasoma? Oh, Mungu kwa nini? Tafuta ufanye kitu. Mungu anataka ufanye kitu ukiwa hivyo hivyo kwenye eneo hilo. Cha muhimu, chukua hatua. Fanya maamuzi na kuchukua hatua. Wale mabwana mtaji wao ni kufanya maamuzi na kuchukua hatua. Sasa wanabaki unalialia hujasoma, wazazi hawajakusomesha, wazazi sio walifanya fanya. Wazazi sasa ndo hao wamekuacha hapo ulipo sasa. Anzia hapo hapo, fanya maamuzi na kuchukua hatua. Utashangaa Mungu anaingilia kati, utafanya mambo makubwa kuliko waliosoma, utafanya mambo makubwa kuliko walioko na wazazi. Sasa unalilia marehemu ambaye amefariki babako, bado umeshika shuka ya marehemu. Anzia hapo hapo ulipo. Ni yatima ndio, lakini una miaka 18 sasa, sio yatima. Anza sasa hapo hapo ulipo kwenda mbele, utashangaa Mungu anaingilia kati na unaishi vizuri kuliko wenye wazazi. Unamtumikia Mungu vizuri kuliko wenye afya. Mungu akubariki sana. Nakutakia siku njema na ujumbe huu kutie moyo. Anzia hapo hapo. Anzia hapo hapo. Usitafute msaada kwa mtu, usitafute mtu akusaidie. Usianze kugeuka nyuma na huko hizi unatafuta nani sasa atanishika mkono. Acha, yani wewe utajishika mkono wewe, Mungu yupo mbele yako. Ukianza atakushika mkono. Mungu akubariki sana, asante.